Mbona mama, si kawaida yako vile. Sasa hii najua mida ndio hii, ungekuwa unatayarisha tayarisha mazagazaga vile maftari vile, manake mida naye naona imeenda.
Selemani mwanangu, hali si hali, hali ni ngumu, na babako leo alivyotoka hajaacha chochote, hajaacha hata chochote. Sasa lakini hakujaribika neno, Mwenyezi Mungu ataleta rehema yake. Kitambo mwadhini wadhiniwe, atakuwa ashafanya wepesi wake.
Ngoja mama, hapo hapo kwa kusema baba hajaleta kitu. Mbona mimi nimemwona baba mpaka nikamsalimia kabisa, akaniambia atakuja. Nimemwona ametoka ile duka ya Muhindi pale hivi. Nimemwona amebeba kile nani ya transparent vile kile kimfuko. Nimeona mbeba ngano kilo 2, nikaona mbeba mchele, tende zimejaa. Nikamwambia nikusaidie, akasema a, naenda kwa kina Fatuma lakini nitapitia. Sasa nashangaa sasa hii tena wasema hajapitia hapa.
Babako sijamuona toka alivyotoka, hajawacha kitu, lakini hayo yote tumwachie Mwenyezi Mungu, hayo yote tumwachie Mwenyezi Mungu.
Basi mama, acha mimi niende msikitini, maanake najua pale after kufungua mwadhini, najua sitapata, sitakosa kitu, sitatoka bure. Nitakuja vile na kama natende, pia nimpatie kakangu hapa hivi.
Ah, kwani amefunga huyu? Umefunga wewe? Ah, sawa, hajafunga maanake umri haujamfika. Lakini sasa fanya hivi. Mimi nahofia waweza enda pale msikitini ukarudi ukaambia watu babangu hajaleta futari, babangu hajaacha chochote nyumbani. Swalia hapa hapa nyumbani. Umesikia? Swalia hapa hapa nyumbani na shilingi hii 50, nenda kanunue viazi. Ushasikia? Ukishanunua viazi tuje hamna hamna, nifanye nini? Nikarange ndio mpate riziki ya kufungua mwadhini. Kesho Mwenyezi Mungu atafanya wepesi wake na alhamdulillah tutapata. Lakini zaidi ya yote kuwa mtu wa kushika dini. Hapa pia ukiswali sio tu kwamba umepoteza, hutapoteza pale popote pale, bora pawe pako sawa, umeshika udhu wako, waruhusiwa kuswali pale popote. Lakini nataka zaidi hapa nyumbani, kwa sababu nahofia huenda pengine ukasema babangu ninamwona akienda kwa kina Fatuma, italeta uhasama. Sawa mwanangu?
Sawa, inshallah kesho basi natumaini tutapata.
Insha Allah na wewe jitahidi.